Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, Mheshimiwa Mariam Ditopile ameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza ahadi zake kwa vitendo kwa kutenga bajeti kubwa kwa ajili ya miradi ya umwagiliaji. Mwenyekiti huyo pia ameipongeza serikali kwa kuhakikisha fedha zinazotengwa katika bajeti hiyo zimetolewa na kusimamiwa vizuri katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo skimu ya Mkombozi mkoani Iringa. Akizungumza mara baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa skimu hiyo itakayokuwa na mashamba makubwa manne mara baada ya kukamilika, mwenyekiti huyo amezitaka taasisi zote zinazoguswa na miradi ya umwagiliaji kuwajibika kila mmoja kwa nafasi yake ili kufikia malengo yaliyowekwa na serikali ya awamu ya sita kupanua wigo wa kilimo cha umwagiliaji nchini.
Anza kwa kumpongeza sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kule bungeni tuambieni tu, maana kaimu diwani ametupiga kwamba sisi wauliza maswali, wauliza maswali, wauliza maswali. Lakini kimekuwa kilio chetu sana miaka mingi. Mkulima wa nchi hii alikuwa analima kinyonge, anakuja kukutana na serikali baada ya kuvuna kwenye mageti, kwenye ushuru. Lakini serikali ya awamu ya sita ilipoingia, bajeti imepanda maradufu, mara siwezi kusema maradufu. Maana fedha zenyewe zilikuwa tunalia zitengwe ni ndogo, lakini hata hizo ndogo zilizotengwa miradi ya maendeleo ilikuwa inapelekewa 1%, 2%. Lakini leo hawa jamaa tumewatengea wanakaribia, yani bado vishilingi vidogo wafike trilioni 1. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana na lazima tuipongeze. Lakini sio kwenye kutenga tu, zinakuja saiti. Mpaka mnaona mitambo hii ipo, hii ipo, hii. Hata sisi tumefika kwa sababu fedha zimekuja. Kwa hiyo sasa Wanaisimani kilikuwa kilio chetu, si ndio jamani? Miaka wabunge kule bungeni kilikuwa kilio chetu, miaka miaka, fedha zije kwenye miradi ya maendeleo ya kilimo, zimekuja. Watendaji wa Wizara ya Kilimo, Tume ya Umwagiliaji, mlikuwa mnasema hatuwezi kutenda majukumu yetu, hatuna fedha. Fedha zimekuja. Kila mmoja kwenye mtiririko huu tunayo nafasi ya kuhakikisha fedha hizi zinatendewa haki na zinatimiza malengo. Sisi bunge tumetoka huko Dodoma, tumetoka majimboni kwetu, tumekuja kuangalia fedha zimefika, zinatendewa haki. Tume ya Umwagiliaji, wizara inawasimamia wakandarasi, yuko meneja na wenzake, na sisi wananchi tunalo jukumu letu. Chama, viongozi, mnao jukumu lenu. Kwa hiyo mimi naomba kila mmoja atimize nafasi yake. Kama katika kuhakikisha mradi huu kukamilika tuna machungu tuyabebe, lakini kama sisi watekelezaji tunayo nafasi ya kupunguza machungu ili mradi ukamilike, twende tukatende, tuelewane, si ndio jamani? Tukae chini, tushirikiane, tuelewane, lengo kubwa nini? Mradi fedha zimeshakuja hizi, kwa sababu tumetoka eneo jana juzi wilaya ya Nzega kuna mradi wa skimu ya umwagiliaji. Tulikuwa wakali wa bunge baada ya kuona mradi umechelewa. Sababu ya ucheleweshaji ilikuwa ni wakulima. Ilibidi mkandarasi asifanye kazi kuwaruhusu wakulima walime. Walifanya busara, lakini sisi tumeenda pale tukawa wakali mpaka tulivyokuja kuelimishwa. Sasa tutawazuia wasilime, tunazidi kujichelewesha wenyewe. Na hawa tushaingia nao mkataba, tushaanza kuwalipa hela za advance. Tukichelewesha tutajiumiza Kwa hiyo mimi naomba tukae tujadiliane, tuvuke salama, ili mradi fedha zimekuja zikafanye kazi, ili twende tukafurahi yale matunda ambayo ni makubwa zaidi.
Wenyewe.
Kilimo oye! Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kazi yetu sisi kamati ya Bunge kuhakikisha nyie mnafanya kazi yenu kwa uadilifu na wananchi wanapokea lengo la viongozi wao kuletewa maendeleo. Naomba maoni, miongozo iliyotolewa na waheshimiwa wabunge kwa mradi huu ichukuliwe na ifanyiwe kazi. Baada ya site visit tutakutana bungeni. Mlichokubaliana kuhusu uchepushaji huu tuje tupate, si ndio jamani? Mlichokubaliana ni nini, ili na sisi sasa tushushe kwa mbunge husika, ili tumwambie tulivyofika kama kamati kuna jambo tuliagiza likafanyiwe kazi, hili ndilo lilokubaliana, ili na yeye aje ashuke afanye kazi yake katika kuweka mambo sawa.
Na niwaambie wananchi, kama kuna kipindi na sisi kama nchi tumepata kiongozi anayehangaika na matatizo yetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kumuunga mkono, tuhakikishe anatuvusha kwa sababu amedhamiria kumsaidia mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi, lengo la Mheshimiwa Rais kwenye kilimo ni nini? Ni kuongeza uhakika wa chakula nchini. Hataki kusikia eti Tanzania tunalalamika njaa. Amesema sitaki kusikia. Anaongezaje chakula nchini? Ndio anatandika mamiradi ya miundombinu kama haya mnayoyaona hapa, miradi mikubwa, ili tulime mara mbili mpaka tatu kwa mwaka mmoja. Haya anayafanya. Anafanya hivi, anataka Tanzania tuwe moja ya nchi ambayo sasa hivi tutakuwa wazalishaji wakubwa Afrika na ikiwezekana duniani, tuanze kupeleka chakula nje huko ili isaidie kuongeza pato la taifa. Lakini katika kilimo anafanya nini? Nyinyi mashahidi, ametoa ruzuku ya pembejeo kwa wakulima, mbolea pamoja na mbegu. Haya yote yanafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa ndugu zangu, niseme tu kwamba na sisi kama wizara, kwa niaba ya waziri wangu Comrade Bashe, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie hii miradi itakamilika. Tuna timu nzuri sana wizarani na tumedhamiria kumsaidia rais kukamilisha hii kazi ili wananchi hawa mliowasemea hapa, yote yaliyozungumzwa yanafikiwa kwa malengo. Na nikuhakikishie wewe na kamati yako, tutakuwa tayari kupokea ushauri muda wowote, asubuhi, mchana, jioni, hata usiku, ili kazi hii mliopewa tuweze kuikamilisha kwa pamoja. Jukumu mojawapo la Bunge ulisema hapa, kutunga sheria, kupitisha bajeti, lakini kuisimamia na kuishauri serikali, na hii nyinyi mmekuwa mkiifanya kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo mkurugenzi wangu hapa amenithibitishia kwamba muda wote mkitaka kwenda popote mwelekezeni tu, atatengeneza safari, ataandaa, mjionee fedha ambazo nyinyi mmezipitisha, fedha ambazo nyinyi jukumu lenu kutusimamia zinafanya kazi. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, niwapongeze na niendelee kuombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema. Kwa kweli safari ni karefu na kanatingisha, lakini nimeona wajumbe wote bado mpo imara. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na Mwenyezi Mungu akubariki. Asante sana.
Ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Leo tumetembelewa na kamati ya Bunge ambayo inasimamia kilimo, mifugo na biashara kuja kukagua miradi na utekelezaji wa miradi. Mradi huu wa Mkombozi ni mradi ambao una ukubwa wa hekta 6,000, una wakandarasi wawili Confix pamoja na CRJ, na ina loti 4. Thamani ya mradi huu ni bilioni 55. Mradi huu umesubiriwa kwa miaka zaidi ya 60 kutokea. Sasa ndio kwa mara ya kwanza umekuja kutekelezwa. Manufaa yatakayopatikana kwenye mradi huu, kama unavyojua, hekta 6,000 zikianza kuzalisha, maendeleo yatakuwa ni makubwa sana kwa nchi na kwa wananchi wanaoishi eneo hili hapa. Zaidi ya kilomita 95 za barabara zinazalishwa kwenye mradi huu. Kwa ni mradi wa kimkakati, na sisi kama tume tunahakikisha kwamba mradi huu utakamilika kwa wakati na fedha ambazo zimetengwa zitatumika bila matatizo yoyote. Asante.
Wakulima kiasi gani watanufaika?
Wakulima walio kwenye eneo hili hapa ni zaidi ya 13,000 ambao watanufaika na kilimo hiki hapa. Lakini tunaposema wanufaika, kuna wafanyabiashara, kuna wakulima, kuna watu wa usafirishaji, kila mtu atanufaika atakayejihusisha kwenye kazi ambayo inaendelea hapa.
Wasiwasi wa kamati ya Bunge umeonyesha kwamba baadhi ya wakulima inawezekana wakauza mashamba yao na matajiri wakachukua maeneo.
Utaratibu na maelekezo ya serikali ni kwamba eneo hili tutalipima lote, tutatoa hati moja, alafu tutawapanga wakulima ndani ya shamba hili, na tutakaowapanga tutawapa lease ambayo maana yake ni nini? Hawezi kuuza bila mwenye hati kutoa kibali.
Asante sana.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.